Mimi hasa nikiongea kwa hii mambo ya county government, ukiangalia saa hii wamesema ni bunge mashinani. Hiyo ni kweli, ni kitu ambaye iko na ni kitu kama ni sheria imekuwa gazetted, hatuna uwezo wa kupinga kwa kitu ambaye iko gazetted na iko kwa sheria. Lakini ukiangalia Oldonyiro ni ward moja, lakini county government wakati ilikuwa hapa town iko ndani ya Bulapesa, iko ndani ya Burat, iko ndani ya Wabera, iko ndani ya Ngaremara. Hiyo ni ward nne ndo ilikuwa ina benefit na hiyo county government ikiwa hapa, lakini sasa iko Oldonyiro, hiyo ni one ward. So ikiwa hapa bodaboda, mtu wa bodaboda Ngaremara angeleta skodi hapa, mtu ya Bulapesa angeleta mtu, mtu wa Wabera angeleta mtu, mtu wa Burat angeleta mtu. So ile transaction ingekuwa iko juu kwa sababu county government iko katikati ya ward nne, lakini sasa iko kwa ward moja. So hiyo yenyewe kidogo inatufinya kidogo, lakini hatusemi county government iko Oldonyiro hiyo ati ni kuvunja sheria. Hiyo ni sawa na hiyo ni bado ni kazi ya county government, hiyo pia hatuoni kuna makosa, lakini tunasema ikiwa hapa beneficiary wanakuwa wengi, hiyo ndo kidogo ile kidogo tumefinywa. Ya pili tunaona kuna vita katikati ya governor na senate, governor na speaker, governor na assembly, kuna wale ma MCA kadhaa wamejitenga. Hiyo yenyewe inaonyesha kidogo mambo sio mzuri, lakini wakati walikuwa pamoja ilikuwa inaonyesha kwembi, ilikuwa inaonyesha kuna usalama, ilikuwa inaonyesha kuna uwiano, watu walikuwa wanafanya kazi pamoja. Lakini saa hii venye wametokana kidogo inaonyesha hiyo picha si mzuri, na sana saa hii tunaenda kwa ule uchaguzi kubwa. So kama saa hizi tumelumbana kwa mambo ya county government assembly, so kumaanisha uchaguzi yenye tunaenda kutakuwa na changamoto mingi zaidi. So tunataka tumalize hii changamoto kidogo ya saa hii, ndo at least wakati tunaingia ile uchaguzi kubwa, Isiolo ingie uchaguzi kubwa ikuwa imetulia. Lakini tukienda hivi venye iko, hiyo uchaguzi itakuwa ni mambo itakuwa ni mbaya zaidi naona, na kutakuwa na changamoto zaidi. Wananchi wenyewe sasa wamechanganyikiwa. Unaambiwa speaker ni mbili, unasikia county assembly ni mbili. Hiyo yenyewe inaonyesha kidogo kuna changamoto. Tunaomba wakae chini, watu waelewane, this is a political interest. Kila mtu aweze kuweka interest yake chini, kila mtu aweke ego yake chini, at least ndo tuweze kusaviwa. Hasa sisi vijana bodaboda tumeona mambo mingi ambaye tumepigwa na njaa, hakuna kazi, tumetulia, hii maandamano inatuharibia. Mimi naomba viongozi wasikizane, viongozi watangaze amani, maisha ikuwe smart.
Mtu ukimfikia sasa anakuambia ngoja tumalize hii. So mwisho wa siku maombi yetu ni kwamba wao viongozi waache malumbano, at least waweze kufanya kazi kwa pamoja, ndio hata sisi tuweze kupata hiyo huduma ambayo tunahitaji, kwa sababu bila wao kuwa na amani hatuwezi kupata hiyo huduma. So mwisho wa siku tunaomba sana kuwe na uwiano kati yao. Hii malumbano imeathiri sana, imeathiri uchumi ya Isiolo kusema ukweli, kwa sababu hii mambo ya kupeleka sijui county assembly nje ya hapa ambaye ni ward nyingine hapa katikati inasaidia wengi sana. Hii mjengo kuna watu wengi ambao tunawabeba tukiwaleta hapa, so inapotokea vurugu, kuna watu hawezi kuja town, kuna wamama hawezi kuja town, kuna wazee hawezi kuja town, so inaathiri sekta yetu ya soko pakubwa. So tungeomba county government yote kwa ujumla, at least kama kuna uwezekano, Mwenyezi Mungu awarahisishie waweze kuja na uwiano moja na wasikizane, ndio hizi ili serikali ya Isiolo iweze kusonga mbele na kufanyia mwananchi wa Isiolo kazi.
Ni ya kwamba kama vile wamehamisha hiyo nini, tunashukuru kwa sababu kazi inafanyika. Tunaomba ya kwamba isikawie sana huko kwa sababu kuna services zingine watu hawafiki huko kwa sababu ni mbali, unaelewa Oldonyiro huko, hata wao wanajua barabara si nzuri na kuna hata insecurity pande hiyo, unaelewa. Hiyo ni moja inaweza, tungependa wakati wako karibu tunawasesi kwa haraka na mambo inakuwa mzuri. So kwa sababu ya barabara na kufika huko sisi kama watu wa kawaida inakuwa ni ngumu kwetu, so tunawaomba soon, tafadhali jaribuni ofisi zetu zirudi hapa ili tuweze kupata huduma kwa urahisi.